Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea kuenjoy msimu huu hapa wa Christmas popote pale ulipo. Tuombe Mwenyezi Mungu atutangulie bwana, tuvuke tukiwa salama, na mimi nina uhakika kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa leo tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2025, vijana wa Gen Z waliamua kukumbusha serikali kwamba jamani, mna deni letu bwana. Msidhani tumesahau. Kuna kipindi tulifanya maandamano na kuna ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao. Baada ya kuongea, baada ya uchunguzi, ikagundulika kwamba kuna baadhi ya mauaji ambayo yalitokea na kiukweli bana yalichangiwa na maafisa wetu wa usalama. Kwa hiyo tukawa tunaelewana au tukazungumza kwamba serikali nayo itajitokeza na itazungumza nao zile familia ambazo walipoteza watu wao, kitu kifanyike, lakini mpaka dakika hizi hapa au mpaka leo hii tunaongea, bado serikali haijafanya kitu. So vijana waliamua kuingia street na sio kuingia tu street, nadhani hata kwenye mipango yao, kwa wale ambao walifuatilia, walikuwa wanataka kwenda huko State House kwa William Ruto kumwambia au kumkumbusha kwamba mzee, rais wetu jamani, una deni, kuna namna haujakaa vizuri na zile familia ambazo watu wao walifariki. Wewe mwenyewe uliahidi kwamba kuna namna unatengeneza team na hii team ilitakiwa kushughulikia watu ambao watu wao walifariki wakati wa maandamano. Anyway, bila shaka kuna watu wawili watatu ambao maybe wametoka kazini or labda walikuwa mtaani wakaiona taarifa kuhusu maandamano ambayo ilikuwa inafanyika huko town kutoka Jeevanjee, wakawa wanataka kuendelea na safari yao hiyo ya maandamano kwenda huko State House au Ikulu, lakini ikashindikana. Lakini kabla sijazungumzia kilichotokea, nadhani itakuwa vizuri kama utaona namna ambavyo maafisa wa polisi walikuwa wana deal nao vijana ambao walikuwa wanafanya maandamano, lakini at the end of the day ujumbe tayari umeshafika. Unajua maandamano mara nyingi inafanyika kwa ajili ya wanaohusika kwenye kinachodaiwa, umenipata eh? Wapate taarifa yenyewe. Ni maandamano hiyo ambayo ilifanyika, tayari kuna baadhi ya watu ambao kwenye serikali ambao wanatajwa majina tayari wameshapata taarifa. Kwa hiyo going forward wao wenyewe ndio wataona ni kitu kipi watafanya. So kabla sijaendelea sana, acha nikupe taarifa hii ambayo wameitengeneza runinga ya Citizen, kwa sababu wao ndo walikuwa pale, reporters wao walikuwa pale and wali capture kila moment and hivi ndo mambo yalivyokuwa leo wakati wa maandamano ya Gen Z.
The march to State House by activists and families of victims of Gen Z protests was broken up and scores of protesters arrested. Police used tear gas to disperse the protesters who were demanding the immediate compensation of the June 2024-2025 Gen Z protest victims. The law enforcers stated that the planned march to State House, Nairobi, by the demonstrators was not sanctioned or approved. Seth Olale with the highlights of the brief procession and interruption by the police.
What was a planned march to State House ending abruptly as the demonstrators were dispersed as two activists were arrested by law enforcers. Protesters who are demanding the immediate compensation of the June 2024-2025 Gen Z protest victims scampered to safety after their press briefing was interrupted by heavily armed anti-riot police officers.
Hatujawahi pata haki. Naomba sana serikali ituachilie wamama tutafute haki yetu na wakubali kutusaidia kupata haki ya watoto wetu.
Nilipigwa risasi mbili hapa, ya kwanza kugeuka nikasikia ingine tena nyuma. Na sisi nimekaa kwa nyumba mwaka moja miezi 3. Mimi ni mzazi na familia.
The brief procession began at 11 a.m. at the Jeevanjee Gardens in Nairobi's Central Business District, despite a heavy police deployment at the assembly point. A contingent of uniformed and plainclothes police officers patrolled the gardens as protesters started arriving from 9 a.m.
Waving national flags, the demonstrators marched along Muindi Mbingu Street before joining the University Way, all along chanting justice and freedom slogans.
Tunaitaka lini? Tunaitaka leo. Tunaitaka lini?
However, the march to State House, Nairobi was cut short by the arrival of anti-riot police officers drawn from the General Service Unit and Administration Police at the Nyerere Mamlaka Road interception. Police had been deployed along all routes leading to State House Nairobi, including State House Road, Lenana Road, Dennis Pritt Road, Argwings Kodhek Road, and Jakaya Kikwete Road. Seth Olale, Citizen TV.
Okay, so kikubwa kwa waliokuwa wanafanya maandamano ni kwamba ujumbe wao ulikuwa umefika sehemu ambapo walitaka kwamba serikali itakiwa kujua kwamba wana deni, kuna namna watu walifariki, familia zipo and walitakiwa kufanya namna, au sio, na wao wapate haki kwa njia nyingine maybe, wawe compensated na vitu kama hivyo, lakini serikali bado haijafanya hivyo and I think the main reason why maandamano ilikuwa inafanyika kwa sababu hapa research yangu hapa, family seeking justice for youths killed in early Gen Z protest ndio ilikuwa sababu ya kwanza kabisa watu kufanya maandamano, lakini pia kulikuwa na, ukiachana na hiyo compensation, kulikuwa na delayed justice and accountability. The march was framed as a peaceful appeal with participant planning to carry only national flags and flowers. But ilikuwa ni amani sana, but to draw attention to long-standing grievances, including police brutality, slow justice processes, and the lack of prosecutions for security personnel accused of exercising force during the demonstrations. Unajua pia kwa muda mrefu sana Wakenya wamekuwa wakilia kuhusu zile naweza nikasema zile delayed justice and accountability. Kuna baadhi ya maafisa ambao tuliwaona hata wakati wa maandamano, wao wenyewe wakifanya mauaji, lakini mpaka dakika hizi hapa hatujuagi kesi zilifika wapi. Hata tukikumbuka hizi stori za kina Gil, Albert kama sijakosea, ya Albert, yani watu walitumwa wakaenda Migori wakamchukua Central Police Station, baadaye amefariki, CCTV cameras zingine sijui zikapotea hivyo, moments zikawa captured sehemu tofauti tofauti, lakini mpaka leo hii hatujuagi kesi ilifika wapi, hatujui kama kina Talamu yani sisi tupo tu gizani hivyo, wanipata mtazamaji wangu. So pia walikuwa wanazungumzia delayed justice, kuliendaje kwani, au sio? But again commemoration the past protest victims and the timing also coincides with a symbolic period since major Gen Z protest last year, where youths were killed in clashes with police and when demonstrators at times stormed significant government buildings. The families used to use the march as a reminder of victims as the festive season approaches. Lakini pia kwa ground kama mlivyoona kwenye hiyo video ambayo Citizen walitutengenezea, ilikuwa ni vigumu sana kwa vijana hao kufika huko State House kwa sababu ya ulinzi ambao ulikuwa umeimarishwa sana. Kulikuwa na roadblocks nyingi sana State House Road and baadaye ilibidi watumie vitoa machozi kuwatawanya wale ambao walikuwa wanafanya maandamano. So kwa mtu ambaye maybe aliona taarifa na ikawa anashindwa kuliendaje au ni kitu kipi kilikuwa kinafanyika leo, ilikuwa ni maandamano tu, makumbusho kidogo, serikali deni hamjalipa na vitu kama hivyo. Lakini pia what I can tell William Ruto, the president, ni kwamba unajua sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo unapozungumzia make sure unazitimiza. Kwa mfano kama compensation ya watu ambao waliuawa, familia zipo, wamekuwa wakisubiri na wewe mwenyewe ulipromise kama president, so tafadhali rais, hakikisha pia hivi vitu vinafanyika kama ndo hivyo, una mean vizuri, au sio? Na unahitaji pia mhula nyingine. Sometimes just listen to these people. Ni kazi ndogo sana hii, rais anaweza akafanya, mimi naamini anaweza akaifanya hiyo compensation tu, fanya malizana nao. Kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao hawakufanya kazi nzuri wakati wa maandamano. Hawa watu wanataka kujua hizi kesi zilifika wapi. Isionekane kama wanakuwa protected, au sio? Yeah. So mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni serikali ya Ruto, jamani, Hivi vitu ambavyo sometimes watu wanavililia, tafadhalini hakikisheni bwana mnayaweka yanakuwa vizuri, then everything is gonna be alright. So niachie hapo. Kama kuna mtu ana maoni nyingine tofauti na ya kwangu, hebu niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia nawakumbusha kwamba tulimsaidia Yuma and bado tunafanya compilation kwa sababu ilikuwa ni kazi kubwa sana. Duka pale tumenunua vitu tunapanga na nini na vitu kama hivyo. So nitakuwa nazi compile naziweka sehemu moja, nikileta hapa inakuwa ni kitu complete. Kwa hiyo kwa wale ambao wanauliza bana Yuma mambo yake yaliendaje, usikuwe na wasiwasi hapa, muda usiokuwa mrefu nitakuwa nawaletea and mimi naamini everything is gonna be all right. Sawa eh? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.